Baba, tunasema asante, asante kwa ajili ya wakati ambao uliokubalika, maana tunajua ni huu. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye amekuja leo akiwa na tarajio la kukutana na mkono wako. Jina lako likatukuzwe na majina yetu yakashuke, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba nikiamini, wote tuseme amen. Amen. Unaweza ukaketi hapo ulipo, na waimbaji pia mnaweza mkarudi. Mungu awabariki sana. Leo kama ambavyo tumekuwa tukijifunza karibu wiki 4, na leo ikiwa kama ni wiki yetu ya 5, na leo ni siku yetu ya maombezi. Amen. Tumejifunza, tumeelewa, na kila mtu amejua sehemu ambayo ameshikwa, sehemu ambayo kuna matokeo yamezuiliwa. Leo tunapokwenda kuomba, weka hilo eneo kwenye uwepo wa Mungu. Na ukiweka hilo eneo kwenye uwepo wa Mungu, basi nguvu ya Mungu itashuka na kuweza kukufungua. Jana nilikuwepo hapa ofisini kuanzia saa 2 asubuhi nafikiri mpaka kwenye saa 4 usiku. Ilipofika kwenye mida ya saa 4, akaja mama mmoja, na alipoingia akasema, mtumishi, na alikuwa anaona njia ya kukupata ilikuwa ndo hii tu. Ni kweli nimeomba mimi appointment, lakini sina shida mimi, ana shida mama yangu, na amejaribu kukutafuta kwa simu karibu miezi 4 hajafanikiwa. Kwa hiyo nikamwambia mimi nitaomba appointment, afu nikiwa mule ndani nitampiga simu ongea na mtumishi. Kwa hiyo alipoingia akamwambia it's okay, akampigia mama simu na mama akapokea, akanielezea changamoto alionayo. Akaniambia, mtumishi, mwaka jana mwezi wa 6 kidogo nipoteze uhai. Nikamuuliza kwa nini, akaniambia vitu vilikuwa vimenifika pabaya, kwa sababu kila ninachokifanya kilikuwa kimeshindikanika, lakini cha ajabu hela nilikuwa ninapata, lakini chochote ninachotaka kufanya na hiyo hela haiwezekaniki katokea. Akaniambia kabla ya miezi 3 sijastaafu, nimefanya kazi kama mtumishi wa umma maisha yangu yote, lakini kabla miezi mitatu ya mimi kustaafu, likatokea sakata la vyeti feki. Na lilipotokea sakata la vyeti feki, ikawa ni mmoja kati ya wahanga. Kwa hiyo ni hela ambayo nilikuwa naisubiria kwa hamu ili nisaidie kufanya vitu vyangu vingine, lakini baada ya hayo kutokea ilibidi ni resign haraka, na hakuna kitu ambacho kilifanyika, nikawa na stress. Na ni kweli nilitumia vyeti feki, kwa sikupata chochote kutokana na hayo yote. Kwa hiyo nikasema haina shida, kwa sababu ana watoto wake ambao wako nje ya nchi. Akasema watoto wakakaa, wakasema haina shida mama, kwa sababu bado una nguvu, fikiria kitu ambacho unataka kufanya. Mama akasema kwa sababu nilikuwa nafanya ufugaji kabla sijafikia kwenye haya, lakini nilikuwa nafanya kwa udogo, nataka nifanye kwa ukubwa. Huyo mama anaishi Singida. Kwa akasema na eneo lake karibu ni shamba karibu eka 6, kwa anataka wamboreshe pale afanye biashara ya kuku wa mayai kwa ukubwa. Kwa watoto wake wakajichanga, wakamtumia karibu milioni 70 kama milioni 80. Mama akajenga mabanda ya kisasa ya ufugaji wa kuku, sio wale kuku ambao wanakula punje za mchele wakati unataka kupika ubwabwa. Akaweka na dokta, Akamwajiri kabisa, akaweka kuku wengi sana sana sana. Anaambia aliweka kuku wa mayai wengi, na kwa namna ambavyo alikuwa anafikiria na namna ambavyo alikuwa amepanga, baada ya miezi 5 tu wale kuku wakianza kutaga, atakuwa na faida kubwa sana. Anasema akaanza kuwafuga wale kuku. Mwezi wa kwanza nawapa chakula, nawapa madawa. Mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa tano kuku wanatakiwa waanze kuonyesha dalili za kutaga. Na kweli siku hiyo ameenda shambani huo mwezi wa tano, akakuta kuku ametaga tray 3 za kwanza. Kwa akafurahi, akaenda akatoa sadaka ya shukrani kwenye kanisa analosali. Akasema Mungu ameanza kunionekania, at least nina mradi mkubwa. Siku ya pili saa 11 asubuhi anapigiwa simu na kijana wa shambani. Anamwambia nimeenda mabandani nifungue yale mapazia ili kuku wapate mwanga. Nimekuta kuku wote wote wamelala. Kuku wote, hakuna hata mmoja. Na siku moja kabla ameokota tray za mayai. Na akaenda akatoa sadaka ya shukrani Jumapili, akamshukuru Mungu. Siku moja after, kuku wote bandani wamekufa. Na kwa sababu ana daktari kwenye shamba, wakawa wanajiuliza ni kitu gani ambacho kimetokea. Kwa wakamchukua kuku, wakapeleka wakapasua, wajaribu kupima ni kitu gani kimetokea mpaka kuku wote wamekufa kwa wakati mmoja. Kwa sababu wanasema kikawaida hawawezi kufa instantly. Inatakiwa kuku wanakufa labda baada ya masaa mawili, kuku 15 kama ni ugonjwa, kuku 30 mpaka labda siku 3 ukiwa na kuku wengi ndio wanakuwa wameishi. Lakini wameingia bandani kuku wote, wakawapasua, wamepeleka laboratory, wamecheki, hawajakuta ugonjwa wote. Kwa hiyo mama pressure ikapanda, mkono wake wa kushoto ukapata stroke. Kwa akaingia, katibiwa, kafanyishwa mazoezi, akapona. Alipopona watoto wakakaa tena. Wakasema mama, haiwezekani ukakaa hivi hivi na sisi at least tuna kipato, hilo limeshatokea. Mama, unafikiria ufanye nini? Mtoto wake wa kike ameolewa, anakaa naye huko Singida, anafanya biashara za kutoa mbao Mafinga huko, analeta Dar es Salaam, anapeleka Dodoma, lakini pia wanashughulika na milingoti kwa ajili ya mistimu. Kwa akamwita yule mkwewe, akamuuliza, akamwambia ni biashara nzuri, na kweli yeye anafanikiwa, ni biashara nzuri sana. Kwa akamuuliza mtaji, akamwambia nategemea mama, wewe kwa sababu ni mkwe wangu, chochote utakachokuwepo tutaanzia hapo uweze kukua. Akaongea na watoto wake, wakampa milioni 60. Mama akachukua, akamuita mkwewe, akamwambia mkwe wangu, mtaji huu hapo, utaizungusha kwa sababu wewe una experience kwenye hilo eneo, utaizungusha alafu faida utanipa. Na nilipokuwa namuuliza, anasema yule mkwewe ni very faithful person. Akampa ile hela, na wale wana namna wanatuma hela, mzigo unakusanywa, alafu kisha kusanywa, ukienda unabeba mzigo, na kuna namna wanafanya biashara zao kiuaminifu, wana experience hiyo. Kwa alivyompa mtoto, mtoto akachukua zile hela akatuma kama kawaida ambapo wanafanya. Wakampigia simu kwamba anatakiwa kwenda kule, sijui akague ili aweze kuchukua. Akiwa anatoka Singida kuelekea Mafinga akapata ajali. Kwa yule kijana akafariki, msiba ukaendelea. Mama kutrace alikuwa anafanya kazi na watu gani ikawa ngumu. Na wale watu walipogundua kwamba huyu mheshimiwa amefariki, wakadisappear. Akawa frustrated sana.
Anasema kuna kipindi wakati tunafundisha, nafikiri ilikuwa ni series kabla hii, uharibifu na mauti. Sema nilijaribu nikaja, lakini sikupata nafasi. Lakini mambo yalikuwa yamenifikia pabaya sana sana. Akaniambia watoto wangu ni watoto ambao ni wema sana. Sasa hivi wameniwekea akaunti yangu 60 zingine, ila nimewaambia sizitaki. Akasema mtumishi, ninapozungumza na wewe kuna milioni 60 kwenye akaunti yangu, lakini ninajua hizi 60 zinatafuta sehemu ya kutokea. Kwa sababu I come to realize kwamba shida sio hela kuingia. Nimeshapoteza 120. Na hizo 120 sio za kwangu. Stake yangu yenyewe nitakuwa nipate nisijapata. Watoto wamenisaidia 120 zimepotea. Sasa hivi kuna hela zingine 60 kwenye akaunti yangu. Manake nikipoteza na hizi 60 inakuwa ni karibu 100 na ngapi? Akaniambia nimeanza kukusikiliza toka siku ya kwanza unafundisha. Ukiwa unafundisha hizo series mimi ninalia. Kwa sababu ninaelewa unachokiongea ni kitu gani. Akaniambia jambo moja tu, naomba uniruhusu nitoke huku Singida nije Dar es Salaam nikuone. Lakini unaweza kuona shida kwa mama haikuwa namna ya kupata hela, ila hiyo hela haitaki kuwa multiplied, ingie lakini ipate cha kutokea. Nimeongea na simu karibu dakika 20 40, nimemaliza, nimechoka. Nikamwambia yule mwangamke, wewe kwa nini wewe unajua tatizo kubwa la mama hivi, kwa nini usimlete? Nikamwambia mtumishi, sio kukuona sio rahisi. This is only way ambayo nikamwambia sasa inabidi wiki ijayo umlete mama. Wiki ijayo naenda Dodoma, inabidi nikutane na mama Dodoma. Nilipomaliza kuongea na yeye, ndani yangu nikasema hivi kama ni cha ukoo huyu anasalimika vipi? Nikamwambia as long as umeingia na wewe, though ulikuja kwa appointment ya mama, ngoja tuombe kabla hujaondoka. Kwa jina la Yesu kanyanyuka, nguvu za giza zimepanda. Nini? Mmetoka wapi? Akasema sisi baba yao kabla hajamuoa huyu mwanamke alitoaga mahari kwa mwanamke wa Kizaramo. Alipotoa mahari kwa mwanamke wa Kizaramo wakagombana. Walivyogombana akamwacha yule mwanamke kwa maneno machungu na mabaya. Yule mwanamke akaja kwetu. Nikamwambia nani? Akasema mimi ni mganga. Nikamwambia, akaniambia alipokuja kwetu huyu mwanamke akasema tufunge mwanamke wake na uzao wa watoto wake. Akaniambia, akasema si unasikia watoto wanaotuma hela? Wanaotuma hela kwa mamao. Yaani hao tumewafunga, kazi yao ni kutuma hela, hela zinapotea. Wao hakuna hata mmoja pamoja wanakaa nje anayemiliki ardhi wala anayejenga nyumba. Kwa nasema wana hela kule lakini wanazitumia tumia tu, hakuna wanachofanya. Mama yao ndo huyo hapo. Na huyo hapa muulize kama ana mtoto miaka 4 kwenye ndoa. Tumefunga. Lakini sasa hebu liangalie kwenye namna ya kimwili. Kuku amekufa, ajali imetokea, watu wamekimbia na pesa. Ukiliangalia ni la kimwili kabisa. Binti kaja kwa niaba ya mama yake. Alivyoona nimeongea na mama yake akajua yeye tayari. Lakini kumbe binti shida yake ya kupata mtoto sio tatizo lake. Namuuliza imekuwaje hospitali, anasemaje? Naambiwa na hormonal imbalance. Nikamwambia that's not true. Ni nguvu za giza. Sababu nikamwambia baba yuko wapi? Nikamwambia baba alishafariki zamani.
Nikamwambia, umewahi kusikia historia ya baba? Akaniambia mama, ni kitu ambacho kinamtesaga, anakiongeaga na amesema hawezi kusamehe. Alisikiaga kwa habari ya huyo mwanamke, na huyo mwanamke alishawahi kumwandikiaga barua, kipindi hicho unaandika barua kwa posta. Akamwandikia yote ya kwamba hautafanikiwa, watoto wako nao nimefunga na kila kitu. Akasema kwa hiyo hicho nachokiongea mtumishi nimewahi kukisikia. Though sina uhakika nacho, lakini nimewahi kukisikia. Manake hizi nguvu za giza kwenye maisha yao haziwanyimi visa. Sio na watoto wake wako Marekani. Haziwanyimi kazi. Na angalia wanavyotuma hizo shekeli. Lakini hata namna ya kutuma kwao na namna zinavyopotea, mfumo mzima umeweka tayari wao kwenye kifungo. Wana operate ndani ya kifungo. Mama akashtuka akasema kuna hela ambazo nimezipokea. Mwanangu, hizi hela sizitumii mpaka nimetoka kwenye hii shida. Mtu wa namna hii ukimuongoza maombi hawezi kuogopa lipstick yake kuchafuka, wala hawezi kuogopa wigi lake kuanguka, kwa sababu kuna sehemu tayari ameshafika, ameona ubaya wa shetani jinsi ulivyo. Katikati yetu tuna watu ambao ni kama huyu mama. Una experience zako unazozijua, na ukiangalia unaona kabisa hapa nimezuiliwa hapa. Nilisemaga hakuna kifungo kibaya. Ni bora ufungwe usipate fedha. Ni rahisi sana kushtuka kwamba nina shida. Lakini ukipata fedha lakini zisikae, sio rahisi kuona kama ni shida, kwa sababu zitakuwa zinakuja ila hakuna chochote utakachokuwa unakifanya. Leo tunataka tudili na hili eneo. Na leo kwa sababu ya siku ya mwisho tutaomba, alafu tutapita mpaka kule nyuma, kichwa kwa kichwa. Tutaombea mmoja baada ya mwingine. Najua tuko wengi sana leo, lakini ndio wito ambao tumeitiwa. Tutahakikisha chochote ambacho kimezuia wewe kufika sehemu kimeondoka. Shida siku zote huwa hawi Mungu. Mungu anatupenda sana. Sana, sana, sana. Mungu hawezi kataka wewe uteseke, Mungu hawezi kukufanya uchelewe. Shida waga ni haya madude. Na yanaweza kukuweka sehemu ili ujione kama labda Mungu hanipendi. Na yanakuletea mawazo ya kujikompea. Alafu inafika sehemu useme tu kwamba kama wokovu wenyewe ndio huo, mimi basi. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye ametutumia hili neno kwa wakati. Yule mama akanichenchia. Akaniambia, na wewe unanikera mwanangu. Nikamwambia, kwa nini mama? Yaani nilikupigia simu wiki moja kabla kuku wangu akafa, hajafa. Ungepokea na wewe. Nikamwambia, nisamehe mama. Hawajui namna ambavyo tunazidiwa. It's not easy. Zamani it was very easy. Tuna attend kila mtu every time. Now it's not easy. Simu ni nyingi, vitu ni vingi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa leo tunapoenda kuingia kwenye maombi, hebu uwe na vitu vyako.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale watu ambao ukiwa unafundisha anaona hili la mwenzangu hili. Yaani Irene angekuwepo leo. Yaani hapa anatamani hata ampigie simu. Kwamba hili ndo la kwako, kumbe hata na yeye yupo. Yule mama alikuja, yule binti alikuja, alikuwa amekuja kwa ajili ya nani? Ya mama yake. Lakini kumbe naye yumo kwenye hiyo changamoto. Tunavuka sisi ili tuvushe na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kila kitu kianze kwetu. Huwezi kumvusha mtu ambaye wewe hujavuka bado. Kwa lazima tutoke ili tuweze kusaidia wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaenda kuingia kwenye serious prayer. Serious prayer. Na haya ni maombi ya vita. Ndio maana hata sisi tukiwa tunaomba, tunaomba tukiwa tumekasirika. Ifike sehemu ujichoke, useme enough is enough. This is not my life. Haya maisha nayoishi sio ya kwangu. Nina picha ambayo ninatakiwa kuishi. Nisikilize, hata kama Mungu kakuonyesha, hata kama umeisikia sauti ya Mungu, kuna watu walisikia, kuna watu it's biblical. Tena Mungu mwenyewe akamchukua Musa, akamwambia njoo Musa, si nilikuahidi kabla hujafa, ngoja nikuonyeshe kwamba hiyo nchi ina exist. Panda kwenye mlima, angalia. Panda mlima Negebu, angalia. Unaiona ile nchi? Hii ndio nilikuahidi, lakini ufanyaji uingii. Ni mimi nilikuahidi. Lakini kuna kitu ambacho kiko ndani yako kiliprovoke hiyo hasira ndani yako, ukafanya vitu ambavyo mimi sijakuagiza. Na kwa sababu hiyo hutaweza kuishi nchi ya ahadi. Ndio maana kuna watu bado tumekaa kwenye maono. Tuna picha picha tu, lakini hatuziishi hizo picha. Tuna maono makubwa ya biashara, ya kampuni, lakini unafikiri mwakani, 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 mwakani. Huwezi kuwa na maono ya kuwa mwanariadha bora alafu mpaka sasa hivi hujawahi kukimbia na una miaka 45. It is impossible. Kuna vitu muda ukienda vimeenda. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi. Sasa hebu tupambane. Vyote ambavyo Mungu anataka kutupa kwa wakati tuweze kuvipokea kwa wakati. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu simama hapo ulipo. Na najua watu wengi sana vitu vimefungwa, haviwezi kushift kutoka rohoni kuja mwilini. Manifestation ya uhalisia wa vitu ambavyo wanavyo kichwani, ahadi walizonazo, namna wanavyojiona, ni kama hilo daraja limebomolewa. Kwa bado viko rohoni tu. Anajiona yeye ni fulani, anajiona yeye ni fulani, anajijua yeye ni fulani. Lakini uhalisia unakuwa haupo. Leo tutaenda kudili na hizo spirit. You will be surprised. Kuna potential ziko huko ndani yako na zimeshikiliwa. Utashangaa. Kuna wakati mwingine unawezekana umedoubt hayo mawazo yaliyoko ndani yako. Sio kwamba hayo mawazo sio ya kweli, ila yamekandamizwa. Kiuhalisia wewe ndio huyo ambaye unajiona, lakini hivyo vitu havitokei kwa sababu kuna kitu kimekandamiza. Wanakuachia ubaki na picha, ila hawaruhusu ubaki na matokeo. Kwa sababu picha bila matokeo inafika sehemu picha inaharibika.
Ukikaa muda mrefu na maono yasipotimia, yanabadilika. Utaanza kufikiria kubadili, kufanya kitu kingine. Kwa nini? Kwa sababu yamekaa kwa muda mrefu. Na ndio maana kuna watu wamedivert kwenye ule uhalisia wa kile kitu Mungu alichowaumbia. Kwa nini? Ilichukua muda mrefu. Wameamua kufanya vitu vingine. Tunaenda kuimba damu ya Yesu. Kuna wengine tulikosea tukafanya maamuzi yasiyo sahihi, yakatudivert. Afu naenda kuongoza kwenye maombi maalum. Na nitakapokuongoza kwenye maombi nataka urespond. Bwana Yesu asifiwe. Omba kama haujawahi kuomba before. Omba mpaka yule babu aliyoko kibororoni kule ajue leo kuna kitu kinatokea. Yes. Yaani unaomba tu, hakuna hata spirit yote inayoshtuka kwamba kuna mtu anaomba. No. Haya sio maombi ya chakula. Maombi yanayohusiana na hatima zetu. We take it very serious. Siku moja nilikuwa nafanya research yangu tu. Then I come to realize ni kitu ambacho kanatembea katika ulimwengu wa roho. Mabinti wengi sasa hivi umri unaenda, afu wanagundulika wana fibroids. Kinaonekanika kama kitu cha kawaida sana. Alafu unaenda kwa daktari anakuambia no no no, usichelewe, zaa. Na hauna mume. Kwambia zaa. Na ndio kimekuwa kikitokea sana. Ukichukulia kawaida inaenda na wewe. Tena kumwambia damu yako, tena kuimba damu ya Yesu, alafu naenda kukuongoza kwenye maombi. Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya thamani inanena mema. Iokoayo inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ifunguayo inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu inanena mema. Hiyo damu inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema. Hiyo damu hata sasa inanena mema. Hata sasa inanena mema. Kwenye ndoa yako inanena mema. Kwenye afya yako inanena mema. Inanena mema.
Sala. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, leo hii nimetambua unaniwazia yaliyo mema kwenye maisha yangu. Unaniwazia yaliyo mema kwenye maisha yangu. Lakini adui anapotosha, anataka niwaze kwamba haufikirii juu ya maisha yangu. Lakini nimejua kuna roho, kuna nguvu za giza zinazozuia yale matokeo ninayotakiwa kuyapokea kwa wakati, kwa wakati, kwa wakati, kwa wakati, kwa wakati, kwa wakati. E Roho Mtakatifu, ukanisaidie kama kuna chochote kilichofungua mlango wa hizi nguvu za giza kunishikilia, kunizuia, chochote kwenye ukoo wetu, chochote kwenye familia yetu kilichosababisha hizi nguvu za giza zikapata uhalali wa kuzuia matokeo yangu, kwa damu ya Yesu, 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 ninalipa kila madai, kila madai katika ulimwengu wa roho. Ninalipa kila madai katika ulimwengu wa roho yanayohusisha jina langu, yanayohusisha hatima yangu, kwa damu ya Yesu. Kila maagano yaliyofungulia hii milango katika ulimwengu wa roho, maagano upande wa baba, maagano upande wa baba, mizimu upande wa baba, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ikafute, ikafute, ikalipe, ikafute, ikalipe, ikafute, ikalipe, kwa damu ya Yesu. Kila maagano upande wa mama yanayosababisha matokeo yangu yasiwe halisi, ninazungumza sasa na mizimu upande wa mama, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninalipa kila madai, ninalipa kila madai kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Popote nilichokifanya kwa kujua ama kutokujua, na nikafanya hizi roho zipate nafasi, E Bwana, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ukanirehemu, ukanirehemu, ukanirehemu. Ninakisogelea sasa kiti chako cha rehema, kiti chako cha rehema, kiti chako cha rehema. Ninahitaji sasa kuiona rehema yako Ikihusika leo, ikihusika leo, ikihusika leo hii, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, namna yoyote ya ushirikina, namna yoyote ya ushirikina uliofanyika kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kila aina ya ushirikina, uchawi wa kwenye maji, uchawi wa kwenye ardhi, uchawi wa kwenye anga, uchawi wa namna yoyote uliohusika kwenye maisha yangu na kufunga malango ya matokeo, kuanzia leo hii, kuanzia leo hii, kwa damu ya Yesu ninatengua hiyo mitego. Kwa damu ya Yesu ninatengua hiyo mitego kuanzia sasa. Nguvu yoyote ya giza iliyonishika kwenye eneo la uchumi nisipate matokeo kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la uchumi, leo hii ninatangaza katika ulimwengu wa roho, mitego yenu inaenda kuteguka, inaenda kuteguka, inaenda kuteguka. Kila fedha iliyotakiwa kuja mikononi mwangu kuanzia leo hii itanifata, itanifata, maana hamtaweza kuzuia matokeo, matokeo, matokeo kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu, kwenye chochote ninachotakiwa kukifanya kuanzia sasa, kuanzia sasa. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu uko tayari. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu jeshi la malaika zako, malaika wa vita ambao wako tayari kupambana ili niweze kutoka, tayari wako pamoja na mimi. Na wewe Roho Mtakatifu, ninakukaribisha sasa kama moto lao, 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 kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye nyayo za miguu, popote walipo, kwenye kila giza, Roho Mtakatifu ukafanyike kuwa nuru, ukafanyike kuwa nuru. Asante Bwana kwa sababu inakuwa. Nataka utulie kimya, then nitamruhusu Roho Mtakatifu atapita na nguvu zake kwa ajili ya hao watu. Na nitaanza na kundi la kwanza. Hawa ni watu wakuu. Hawa ni watu wakuu kwenye maeneo tofauti tofauti. Hawa watu wanatakiwa kuwa vichwa. Hawa watu wanatakiwa kuwa vichwa. Wamekandamizwa. Wengine ni vichwa kwenye biashara, lakini wamekandamizwa. Roho Mtakatifu anaenda kuanza na hawa watu. Ni wale wanaotakiwa kuwa nafasi za juu, lakini wamekandamizwa. Roho Mtakatifu anaenda kwanza na hao. Wewe tulia kimya tu. Yuko leo kwa ajili ya kukamilisha hili. Kuna watu nyota zao zinang'aa sana sana, ni wakuu kwenye kila eneo, wanatakiwa kuwa the topest. Kama ni viongozi wanatakiwa kuwa nafasi ya juu. Kama ni kwenye career wanatakiwa kuwa madirector. Lakini matokeo yao yameshikiliwa. Matokeo yao yameshikiliwa. Ni watu ambao Mungu alitaka kujitukuza kwao. Kupitia wao Mungu ajitukuze. Kupitia wao Mungu ajitukuze. Yes. Yes. Wale wanaokaa mistari ya mbele, wanaotaka kukaa mistari ya mbele, wamekuwa design kufuatwa, sio kufata. Wanatakiwa waongoze kwenye kila eneo, hata kwenye familia. Wamekuwa design namna hiyo. Wamekuwa design namna hiyo. Wamekuwa design namna hiyo. Roho Mtakatifu anaanza nao hao. Roho Mtakatifu anaanza nao hao. Haijalishi hali yake ikoje sasa, lakini amekuwa designed namna hiyo. Yes. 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 Hata kama unatutazama online, hiyo nguvu iko hapo ulipo. Baba, katika jina la Yesu, kwa mamlaka uliyotupa kwenye hii madhabahu, wale watu ambao wako mbele, wale watu ambao ni viongozi, wale watu ambao ni mifano, ambao umewadesign namna hiyo na wamekandamizwa na nguvu za giza popote, kuanzia hapa mbele mpaka kule nyuma, kuanzia mbele mpaka kule nyuma, ninaachilia wa utukufu wako, ninaachilia wa moto, ninaachilia wa moto, ninaachilia wa moto, ninaachilia wa moto, ninaachilia wa moto. Haya, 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 wachia watu, wachia watu, wachia watu, wachia watu, wachia watu, achia, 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 achia.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, wale ambao wana nyota, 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 nyota za kuwa mbele, nyota za kuwa mbele, nyota. Wale ambao wana nyota, wale ambao wana nyota, wana nyota, nyota. Biblia inawaita wenye nyota za Alfajiri. Biblia inawaita wenye nyota za alfajiri. Biblia inawaita wenye nyota za alfajiri. Biblia inawaita wenye nyota za alfajiri, lakini wamewekewa giza, wamewekewa giza, wamewekewa giza, wamewekewa giza, wamewekewa giza, wamewekewa giza. Hao wenye nyota, nyota za kuwa mbele, nyota za kuongoza njia, nyota za kufungua njia. Wako wapi mashujaa? Mashujaa viongozi wa njia. Wako wapi hao mashujaa? Hao mashujaa, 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 wale ambao nyota zao zimewekewa giza, nyota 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 zimewekewa giza. Wale wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wa kwanza kihaki, wazaliwa wa kwanza kihaki, wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wa kwanza kihaki, wazaliwa wa kwanza kihaki. Wako wapi wazaliwa wa kwanza? Wale ambao kwenye familia ndio wanatakiwa waongoze njia, kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la kazi. Wako wapi wazaliwa wa kwanza? Wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wa kwanza. Watoke, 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 watoke. Yale mafundo yaliyoachiliwa kwa wazaliwa wa kwanza wa kwenye tumbo la mama yako, yale mafundo yaliyoachiliwa kwa wazaliwa wa kwanza kwenye tumbo la mama yako, watoke leo, watoke leo, watoke leo, watoke leo, watoke leo, watoke leo, watoke, watoke, watoke. Fire, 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 fire. Wale wenye nyota za alfajiri, waliobeba majibu ya familia, majibu ya ukoo, majibu ya familia, wale ambao nyota zao zitainua vipawa vilivyoko ndani ya familia, wale ambao nyota zao zitainua vipawa, vipawa na uweza, vipawa na uweza. Damu iwafichue, damu iwafichue, damu iwafichue, damu iwafichue. Wale ambao nyota zao zimewekwa kwa wengine, zile vita za ndani ya familia, vita za ndani ya familia, vita za ndani ya familia, vita za ndani ya ukoo, hizo vita za ndani ya familia, ndani ya familia, juu ya wazaliwa wa kwanza kihaki, juu ya wazaliwa wa kwanza kicheo, juu ya wazaliwa wa kwanza kihaki, juu ya wazaliwa wa kwanza kicheo, na wafichua, watoke, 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 watoke. Wale wazaliwa wa mwisho kwenye familia, watoto wa mwisho, lakini wanapaswa kuwa viongozi. Wale ambao ni watoto wa mwisho, wale ambao ni watoto wa mwisho, lakini wanapaswa kuwa viongozi, lakini nyota zao zimezikwa, zimezikwa. Haya makaburi ya wachawi, makaburi ya waganga, tapika nyota zao, tapika waganga, wachawi, wale ambao nyota zao zilizikwa kwenye makaburi ya ukoo, kwenye makaburi, kwenye makaburi, kwenye makaburi, kwenye makaburi, wale ambao kwa visasi vya kichawi, kwa visasi vya kichawi, kwa visasi vya kichawi, kwa visasi vya kichawi, nyota zao zilizikwa, nyota zao zilizikwa. Haya makaburi, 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 makaburi pasuka, makaburi pasuka. Ninaona makaburi yanapasuka, ninaona makaburi yanapasuka, ninaona ardhi zinaachia watu, ardhi zinaachia watu, makaburi ya kwenye ardhi, makaburi ya kwenye ardhi. Wengine ni sanda, wengine kwenye nyota zao wamewekewa sanda, wengine kwenye nyota zao wamewekewa sanda. Haya, sanda, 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 hizo sanda, hizo sanda, sanda kwenye nyota, sanda kwenye nyota. Wale viongozi, wale wenye neema ya kuwa viongozi, lakini wamezuiliwa, wamezikwa, wamekandamizwa, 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 wamekandamizwa. Yes. Kila ibada ya kiganga, ibada za kichawi zilizofanyika kwa ajili ya kukuondoa kwenye eneo lako la nafasi ili usione matokeo. Waganga hamna cha kwenu, Nazungumza na aliyekalia kiti cha kiganga, waliofanyiwa uganga wa kwenye maji, uganga wa kwenye maji, uchawi wa kwenye maji, uganga wa kwenye maji. Nasema na huo mfumo, nasema na huo mfumo, nasema na huo mfumo, nasema na huo mfumo, huo mfumo wa kiganga, ule uganga wa kwenye maji, uganga wa kwenye maji, wa kwenye maji, wa kwenye mito, ya kwenye bahari, mito, kwenye maungio ya mito, kwenye maungio ya mito. Fire, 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 fire. Wale ambao wamewekewa alama kwenye miguu, miguu yao wamewekewa kitu kama ringi, kitu kama ringi kwenye miguu yao ya kushoto, ya kushoto. Hakuna hatua ya kwenda mbele ambayo wanaweza kwenda na hatua ikawapa matokeo. Wale wekewa hivyo vitu kwenye miguu, ninasema na hivyo visigino, ninasema na hivyo visigino, ninasema na hivyo visigino, ninasema na hivyo visigino, hivyo visigino, hivyo visigino, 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 Mungu wangu, visigino, visigino. Wale wanapaswa kuwa wa kwanza, miguu yao lazima iongoze mahali penye fursa, lakini visigino vyao vimefungwa na hiyo ringi nayoiona, hiyo kamba iliyozungushwa duara, hiyo kamba ya duara, hiyo kamba ya duara, na imechakaa, na imechakaa, ilifungwa kwa watu ambao wana neema kwenye familia, watu ambao wanapaswa kuongoza njia, wale makuhani wa uchumi, makuhani kwenye eneo la uchumi, wale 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 makuhani, wale waongoza njia, wenye neno la Bwana, wale wenye neno la Bwana, wenye neno la Bwana, wenye neno la Bwana, wenye neno la Bwana, wenye neno la Bwana kwenye eneo la uchumi, ninawatoa, nawatoa, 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 nawatoa wale wenye neno la ahadi la Bwana kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la uchumi. Funguka, funguka, fire, fire.
Nyosha mkono wako kulia juu. Kuna watu nguvu za giza hazijazuia wao kushika fedha, ila hela haikai. Watapata mitaji, watapoteza mitaji, itawaingiza kwenye mikopo. Kila watakachokishika kitapotea. Hakuna kitu wanachoweza kushika wakakizalisha, lazima kipite na kiondoke. Kuna watu wa namna hiyo, Roho Mtakatifu anaenda kuwafungua sasa. Yes, hautaweza kusimamisha huo mkono tena. Nguvu ya Mungu itakuja kwenye huo mkono. Yes, maana baraka zimefungwa kwenye huo mikono na laana pia zimefungwa kwenye huo mkono. Nyosha tu mkono wako wa kulia juu. Roho Mtakatifu, kila mkono ulionyanyuliwa ninaugusanisha na wingu lako la moto. Yeyote, yeyote, yeyote aliyeshikiliwa kwenye hilo eneo. Haya, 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 huo moto ushike hiyo mikono, ushike hiyo mikono, ushike hiyo mikono, ushike hiyo mikono. Yes, huo moto unapita, huo moto unapita, huo moto unapita. Yes, hiyo mifuko iliyotobolewa rohoni haikalishi fedha, haikalishi fedha, haikalishi fedha. Haya, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto. Yes, ndo hao, ndo hao, ndo hao, ndo hao. Mpaka kule nyuma, mpaka kule nyuma. Huo moto upite, huo moto upite, huo moto upite. Ninauruhusu kwenye hiyo mikono, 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 kwenye hiyo mikono.
Imeandikwa kuna utajiri na heshima kwenye mikono. Kuna utajiri na heshima kwenye mikono. Haya, huo mikono, mkono wa kushoto, mkono wa kushoto uliobeba matokeo ya fedha ukazuiliwa na mkono wa kulia. Orobobobo, fire! Yetara, fire! Rikorobo, fire! Hiyo mikono, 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 mikono itoke huko, mikono itoke huko, mikono. Kwa kuwa wa kulia umebeba wingi wa siku. Wale Mauti, wale wenye mauti, wale wenye mauti, wale wenye mauti, wale wenye mauti, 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 kwenye kiganja cha mkono, kwenye kiganja cha mkono, kwenye kiganja, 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 fire, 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 fire. Kuna mtu lilala ukamka asubuhi ukakuta kuna kitu amekuchanja kwenye kiganja. Toka hapo, hakuna fedha unayoishika inakaa, hakuna fedha unayoikamata na matokeo. Mkono wako utoke, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fire, fire, fire. Nyosha mkono wa kushoto juu. Kila amri ya daima iliyowekwa nyumbani kwenu ya kwamba wanaozaliwa wakiwa na nadhiri ya Mungu wasishike fedha. Wanaozaliwa wakiwa na ahadi ya Mungu wasishike fedha. Wanaozaliwa wakiwa na neno la Mungu wasishike fedha. Kuna watu ni wanadhiri wa Mungu. Kuna watu ni wanadhiri wa Mungu. Kuna watu hawafanyi biashara kwa sababu they want it. Wanafanya kwa sababu liko neno juu yao. Kuna watu walikisomea walichokisomea kwa sababu liko neno juu yao. Kuna watu walisoma hiko walichokisomea kwa sababu liko neno, liko neno la nadhiri, liko neno la Mungu, liko neno la Mungu, liko neno la Mungu. Kuna watu wanalima sio kwa sababu wanataka kulima, kwa sababu liko neno la Mungu ya kwamba baraka zao ziko shambani. Kuna watu wanafuga sio kwa sababu wanataka kufuga, kwa sababu liko neno la nadhiri. Kuna watu wameajiliwa sio kwa sababu they want it, kwa sababu wana neno la nadhiri. Na wao kukaa kwenye viti, kwenye hivyo za nafasi, wengi watapita, wengi watapona, wengi wataonekanika. Haya sasa ninapeleka ule moto rao na wivu wa Bwana kwa ajili ya wale ambao matumbo ya uzazi yaliyowabeba, yaliwabeba sio kwa sababu walitaka, waliwabeba sio kwa sababu walitaka, bali ni kwa sababu ya mapenzi ya Mungu yatimie duniani. Watoke kwenye hivyo vifungo, wenye neno la nadhiri, wenye neno la Bwana, wenye neno la Bwana, wenye neno la Bwana kwa habari ya uchumi wao, kwa habari ya kazi, wenye neno la Bwana, neno la Bwana, neno la Bwana. Mikono itoke, mikono itoke, mikono itoke, mikono itoke, viganja, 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 viganja vitoke kule vilipozikwa, kule vilipowekwa, kule vilipowekwa. Fire. Kuna watu vidole vyao vimetawanyishwa, hawaruhusiwi kushika vitu. Vita iko kwenye vidole, kwenye vidole, kwenye vidole. Yes, kuna watu vita yao iko kwenye vidole. Viganja vimeachiliwa, ila vita ipo kwenye vidole. Vita ipo kwenye vidole. Yes, nataka hivyo vidole vitoke, vidole vitoke, vidole, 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 vidole. Kuna watu vita yao ipo kwenye vidole. Kuna watu wamezuiliwa vidole vyao visishike peni ya kusaini kitu. Kuna watu vidole vyao vimeshikwa visisaini, visikamate, visikae, visishike. Leo watoke, leo watoke, leo watoke. Fire!
Wakati mtumishi wa Mungu anaendelea kuomba, tunapita. Tunatamani tukipita tukute unaomba. Ndio maana wakati mwingine waga tunawaruka watu, unapita ukuta mtu kakaa. Hebu omba, pambana kwenye hii vita. Tutapita kuweka mkono. Hii ni silaha yetu ya mwisho ambayo Mungu ametupa. Tutaweka mkono, nguvu za Mungu zitakushikia hapo. Chochote ambacho kimezuia matokeo kitaenda kupambana. Kwa wakati disciple anaendesha, anakuongoza kwenye haya maombi. Na wewe kama uko mbele usiondoke, weka hapa hapa. Lakini pia chochote kinachotokea kwako usiogope, kwa sababu Mungu ndio anakufungua hivyo. Kwa hiyo anza kuomba, anza kuomba. Disciple atakapokuwa anakuongoza, omba pamoja naye. Mtumishi John atapita huku, mimi nitapita huku, tutapita mpaka kule mwisho, kuhakikisha kila mtu tumemgusa. Amen.
Kwa jina la Yesu, kila roho zinazozuia matokeo.
Kila roho zinazozuia matokeo, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, omba mbele za Mungu. Kila roho zinazozuia matokeo leo zikuachie, leo zikuachie. Kila roho zinazozuia matokeo leo zikuachie. Wengine ni kwenye eneo la uchumi limeshikiliwa kwa muda mrefu, kuna mstari ambao umechorwa. Omba, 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 omba. Kuna upako ambao Mungu amewachilia siku ya leo. Anasema njoo tusemezane, njoo tusemezane, njoo tusemezane, njoo tusemezane. Mwambie ni eneo gani ambalo umekwama kwa muda mrefu. Kuna roho ambazo zinazuia matokeo. Omba sasa, omba sasa, omba sasa. Rapagozekete brokota ripasototota rekekekeke gekekekeke topapapa topapapapa. Haya ni maombi ya vita. Usikae kimya, usikae kimya. Naona mizimu imetayari, naona mizimu imetayari. Omba, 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 omba. Wingu lipo mahali hapa, wingu lipo mahali hapa. Kuna roho za matokeo. Wengine ni mauti wamekaa kwenye uchumi, wengine ni mauti imekaa kwenye uchumi. Kila unachofanya akitokei, kila unachofanya akitokei. Sio mpango wa Mungu. Ni hiyo mauti, ni hiyo mauti imeweka mstari, ni hiyo mauti inazuia matokeo. Fungua kinywa chako omba, fungua kinywa chako omba, fungua kinywa chako omba sasa. Yes, raboze brato rebeje brato rekeketetepata rapajata brata regesha prapapapapa rapapapapapa. Una ukuu ndani yako, una ukuu ndani yako, una nyota, una nyota zinazong'ara, lakini wamezuia hayo matokeo, wamezuia hayo matokeo. Omba sasa, omba sasa, omba sasa. Agabokatai ogabotai rabashopreketeo rogoze protokota rokotokota regeshokota odabratabata edabratabata rapashatakaya robasabababababa ratatatata. Wengine ni viongozi wakubwa, lakini nyota zenu zimezuiliwa. Hakutakiwa kuwepo hapo ulipo, hakutakiwa kuwepo hapo ulipo, ila nyota yako imezuiwa, ila nyota yako imezuiwa. Wengine ni viongozi wa makampuni, wengine ni madirector, wengine ni manager, lakini nyota yako imezuiwa ili usiweze kuwa na matokeo. Omba sasa. Debra toka debrato rabashobrata rabashobratai ekete brokotobato rapapapapapapa ratatata. Wengine ni makingdom financiers, wengine ni makingdom financiers. Mungu amekunyanyua kwa ajili ya ufalme wake. Mungu anataka kunyanyua kwa ajili ya ufalme wake, lakini kuna roho zizuiazo matokeo. Zile roho zizuiazo matokeo leo lazima zikuachie, leo lazima zikuachie, leo lazima zikuachie. Hiyo ni principle katika ulimwengu wa roho. Lazima uombe vitu vitokee. Oh my Lord, oh my God. Naona kuna jambo linatendeka, naona kuna jambo linatendeka, kuna kitu kinatokea katika ulimwengu wa roho. Omba sasa, omba sasa, omba sasa, mtu wa Mungu. Wewe ni shujaa, wewe ni shujaa. Pray somebody, pray somebody, pray somebody, pray somebody. Naona kuna watu wanashikisha upanga kwenye mkono wao kuume. Omba, omba, omba. Wengine nicho kitu cha kiganga, wengine nicho kitu cha kiganga ambacho kimekushikilia. Omba, omba, omba mpaka kuachie, omba mpaka kuachie, omba mpaka kuachie. Sio mpango wa Mungu uwe maskini, sio mpango wa Mungu uwe maskini. Yes, niyo roho inazuia matokeo, niyo roho inazuia matokeo. Wengine ni madeni yamewaandama, niyo roho inazuia matokeo. Omba sasa, omba sasa. Aguba baba baba reteteteko ratakoshanda robosebraton rakashebrata akadupa reposheketea okata okatakata rapashandabo rabasombreto rakozodobroto rapapapapapa. Yes, yes. Naona jeshi la malaika, naona jeshi la malaika, jeshi la malaika. Imeandikwa milango yako itakuwa wazi daima. Imeandikwa milango yako itakuwa wazi daima. Imeandikwa milango yako itakuwa wazi daima. Haitafungwa mchana wala usiku, haitafungwa mchana wala usiku. Kuna watu watakiwa kupitisha utajiri, kuna watu watakiwa kupitisha utajiri, lakini hizo roho za matokeo zimezuia, zimezuia hizo baraka zako. Pray somebody, pray somebody, pray somebody. Akatabokota, edebrota, ezeketai, odabrokotai, emazumarai, robosheketai. Omba, omba, omba kama ndio mara yako ya mwisho kuomba. Omba kama ndio mara yako ya mwisho kuomba. Wengine ni makuhani wa familia. Usipotoka wewe, wengine wote wamekwama. Usipotoka wewe, wengine wote wamekwama. Ukipigwa wewe, familia nzima imepigwa. Ukipigwa wewe, ukoo mzima umepigwa. Wale waliobeba nadhiri za Bwana, omba sasa mpaka usikie wepesi. Omba mpaka usikie wepesi. Ya Rabasandai. Yes, mbingu imefunuka sasa. Mbingu imefunuka sasa. Mbingu imefunuka sasa. Mbingu imefunuka sasa. Kuna wengine Naona roho ya maombi inakuja juu yako, roho ya maombi inakuja juu yako. Kuna hasira ya kimungu inayokuja juu yako. Wengine mnapelekwa kwenye maeneo tofauti tofauti ambao ulikwama kwa muda mrefu. Omba sasa, omba sasa, omba sasa, omba sasa, omba sasa, omba sasa. Pray right now, pray, pray right now, pray, pray right now, pray. Rafa kosa dabra, rafa pa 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 pa, rekatatata, ratakatakata, rakeshotobrokota, rafa pa pa pa. Wengine ni uchawi wa mafundo, wengine ni uchawi wa mafundo ambao umewazuia. Ilitakiwa umeshapiga hatua, sio kusudi la Mungu ukae sehemu moja. Ilitakiwa umeshapiga hatua, lakini wewe uchawi wa mafundo, Mungu amekupa nafasi, amekupa mwaliko, amekupa nafasi. Fungua kinywa chako, anasema niite nami nitakuitikia, niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa, mambo magumu usiyojua. Atakuonesha hazina aliyoificha gizani. Omba sambare, omba sambare. Kuna hazina yako, kuna hazina yako imezuiliwa na hizo roho, imezuiliwa na hizo roho. Oh bashandabe rabasotabata ratatatata rakashatabrata rapapapapa tepopapapa rapashatabrapapa. Bwana yu karibu na wote mwitao. Naam, yu karibu na wote mwitao. Hata sasa yuko hapo ulipo, hata sasa yuko hapo ulipo. Wewe unachotakiwa ni kutamka, tamka, tamka, tamka. Kuna vitu vinatokea katika ulimwengu wa roho. Wewe tamka, tamka. Kuna vitu vinatokea katika ulimwengu wa roho. Tamka, tamka. Naona kuna watu wameshikisha upanga kwa ajili ya kung'oa mapando ya adui yale yanayozuia matokeo. Naona kuna watu wameshikisha upanga kwa mikono yao kuume kwa ajili ya kubomoa, kwa ajili ya kung'oa kila mapando ya adui. Oh bashatakai, oh rabasatakai, oh namasamana reketakaya ekakatatata rapashatapata rapapapapa. Yes, yes, naona wingu limefunuka, naona wingu limefunuka, naona wingu linajaa, wingu linajaa, wapo Mungu unajaa zaidi, wapo Mungu unajaa zaidi. Naona ni kama miale ya moto inashuka, naona ni kama miale ya moto inashuka, naona ni kama miale ya moto inashuka. Naita ile gari la vita, naita wale malaika wa vita. Haya, shuka sasa, shuka sasa, shuka sasa. Naona malaika wanapanda na kushuka, naona malaika wanapanda na kushuka. Hiyo roho iko juu yako, hiyo nafasi umepewa. That is golden chance, that is golden chance. Hiyo roho lazima ikuachie, lazima uone matokeo, lazima uone matokeo. Wengine ni uganga, wengine ni uchawi, wengine ni uganga, wengine ni uchawi, wengine ni uganga, wengine ni uchawi, wengine ni mizimu ambayo imezuia matokeo yako. Hakutakiwa kuwepo hapo ulipo. Hata wale waliokaa katika comfort zone, hapana, hapo bado, hapo bado, hapo bado. Inatakiwa upige hatua zaidi. Omba sasa, omba sasa, omba sasa, omba sasa. Haya ni maombi ya vita, haya ni maombi ya vita. Mizimu ina tayari, mizimu ina tayari sasa, mizimu ina tayari sasa. Arabo sheboda rebo baba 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 ta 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 ta. Nasikia sauti, kuna watu wanatambulishwa siku ya leo, kuna watu walizuia kibali chao, kuna watu walizuia kibali chao, wanatambulishwa siku ya leo. Huyu ndo mwanangu mpendwa niliyependezwa naye. Nasikia sauti inasema, huyu ndo mwanangu mpendwa niliyependezwa naye. O katabata roba sabata rebo sotoka atakataima riba sotobata. Pray somebody, pray somebody, pray somebody, pray somebody, pray somebody. Kamba za mauti zilizokufunga mikono na miguu leo lazima zikuachie. Kamba za mauti zilizofunga mikono na miguu leo lazima zikatike, leo lazima zikatike, leo lazima zikatike. Umekwama kwa muda mrefu, umeshindwa kuvuka kwa muda mrefu, kamba zinakatika, kamba za mauti zinakatika leo, zinakatika leo, zinakatika leo. Ajobratai, ojabratai, otabratai, eketebratai, ozabratabrata, ratatatata, ratatatata, ratatatata. Wengine wamepigwa upofu kwenye macho, wengine wamepigwa upofu kwenye macho ili wasiweze kuwa na fursa, ili wasiweze kuwa na fursa, lakini leo yanafunguka, leo yanafunguka, leo yanafunguka, leo yanafunguka. Abrotoa, abrotoa, egejedebratoa, odabata, orabasakatai, odapapapapa. Pray somebody, pray somebody like nobody's business. Omba, omba kama ndo mara yako ya mwisho kuomba. Omba, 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 omba. Rapataya. Wewe ni shujaa, wewe ni shujaa. Hujaja mahali hapa kwa bahati mbaya, hujaja hapa mahali hapa kwa bahati mbaya. Hautatoka kama ulivyo, hautatoka kama ulivyo. Hizo roho lazima zikuachie, hizo roho lazima zikuachie. Wengine ni spiritual husband, wengine ni spiritual husband aliyekaa kwenye lango la ndoa. Kila ukijitahidi kuvuka unashindwa, kila ukijitahidi kuvuka unashindwa. Leo lazima achie, leo lazima achie, leo lazima achie. Oh, da brata, pray, pray, pray. Pray, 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 pray. Pray, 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 pray. Pray, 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 pray. Zaprota, zaprota, zaprota bosa. Rapa sopa pa pa pa. Rata kata kata. Rata ta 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 ta. Rata ta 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 ta.
Ni kutamka, kazi yako ni kutamka. Kuna vitu vinatokea katika ulimwengu wa roho. Kazi yako ni kutamka, kazi yako ni kutamka. Kuna vitu vinatokea katika ulimwengu wa roho. Anasema nitakupigania nawe utanyamaza kimya. Haya sasa, omba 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 omba. Yes, omba omba rapazo, omba omba rapasa, omba omba rapatatata rapapapapa. Kama simba angurumavyo na mwana simba juu ya mawindo yake, ndio leo Mungu ameshuka kama simba. Lion of Judah, Lion of Judah, Lion of Judah, Lion of Judah yuko hapa. Lion of Judah. Wachungaji wakiwa wengi, hata wakimtisha atiwi hofu na sauti zao, wala hafanyi woga, wala hafanyi woga sababu ya mshindo wao. Ndivyo Bwana ameshuka kuipigana vita mwenyewe. Otapota, otapota katai, otapota katai, ete katai, egaduta tatai, ratatatata, ratatatata. Anasema nitakutangulia mbele na kusawazisha mahali palipopaluza, nitavunja vipande vipande milango ya shaba, nitakatakata mipingo ya chuma. Je, ni mlango gani unaozuia matokeo? Leo unakatika, leo unakatika, leo unakatika, leo unakatika, leo unakatika, leo unakatika. Ni mipingo gani ambayo imekuzuia? Leo inakatika, leo inakatika, leo inakatika. Ile nguvu ipo mahali hapa, ile nguvu ipo mahali hapa, ile nguvu ipo mahali hapa. Omba, omba, omba. Raposa katai, otaprakotai, ratabasakatai, rapapapapapa, ratatatata, ratatatata. Anasema milima itaondoka, vilima vitaondolewa, lakini wema wake kwako hautaondoka, wala lile agano la milele halitakuacha. Kuna watu wamebeba maagano, lakini nguvu za giza zinazuia maagano yao. Kuna watu wamebeba ahadi, lakini nguvu za giza zinazuia hizo ahadi kutimia. Omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu. Wewe ni wa maana, wewe ni wa maana, wewe ni tajiri, wewe ni tajiri. Komboa haki yako, komboa haki yako, komboa haki yako. Rapo zada basadai, oda brasata basadai, etekete basadai, otabasa basadai, ratatata, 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 ratatata. Lion of Judah, Lion of Judah, Lion of Judah, Lion of Judah. Yuko mahali hapa, anapigana vita kama alivyoshuka kupigana vita juu ya mlima Sayuni, ndivyo ameshuka mahali hapa. Doproto, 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 rapopopopotoa, rekosotokoa, ratatatata, ratatatata, ratatatata. Naona kuna watu wanashikwa mkono siku ya leo, anakushika kwa mkono wa kuume wa haki yake. Kuna haki zako ambazo ulipoteza, lakini leo zinarudi, leo zinarudi. Stake yako leo inarudi, stake ya kuwa mke leo inarudi, stake ya kupata kazi leo inarudi, stake yako, stake yako. Hizo roho lazima zikuachie. Omba sambare, omba sambare, omba sambare, omba sambare. Akudagadu, ragudagadu, rapasudabu, ratatatatata, ratatatata. Kaishampa mtumishi wake fimbo, kaishampa mtumishi wake fimbo kwa ajili ya kupasua hiyo bahari, kwa ajili ya kupasua hiyo bahari. Naita ule upepo, upepo mashariki uliopasua bahari ya Shamu unapita sasa, unapita sasa. Edebrota, ezebrota, atatatata. Hicho kikwazo lazima kiondoke, hicho kikwazo lazima kiondoke. Kama bahari ya Shamu ilivyopasuliwa, hicho kikwazo lazima kiondoke. Naita ule upepo magharibi, naita ule upepo magharibi, ule ulioondoa nzige juu ya nchi ya Misri, ndio umefika sasa, ndio umefika sasa. Okatabrota, ekatabrota, eshotobrota, esabratata, ratatata, etakatata, retatatata, edubrata, dubrata, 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 arata, rata, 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 kete, ketea, rabashata, rabashata, ratatatata. Naona chariot za vita, naona chariot za vita, naona mafarasi wa vita, naona farasi wa vita, naona magari ya vita hapo mahali hapa. Arabasa, wakati wa ukombozi ndio sasa, wakati uliokubalika ndio sasa. Usiache nafasi ipite, usiache nafasi ipite. Tamka neno, tamka neno, tamka neno. Kuna vitu vinaumbika katika ulimwengu wa roho. Historia yako inabadilika leo, historia yako inabadilika leo. Je, hujasoma kwa habari ya Joshua ambaye aliambia jua, wewe jua tulia kimya, wewe mwezi tulia kimya? Nao mwezi ukasimama na jua likasimama. Naye Joshua alikuwa mtu kama wewe. Amuru sasa, amuru sasa, hizo roho za kushikilia leo sikuachie, leo sikuachie, leo sikuachie, leo sikuachie, leo sikuachie. Abrata, abrata, ratatatata, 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 regotakata, ratabokota, rekeshotobata.
Kwa habari ya Zakaria ambaye alitokewa na malaika wa Bwana upande wa kuume wa madhabahu ya kufukiza. Malaika akamwambia, Zakaria, usiogope, dua yako imesikiwa. Na nyie dua yenu leo Mungu amesikia. Ndio maana ameachilia ufunuo. Ndio maana ameachilia ufunuo. Akamwambia, mke wako atazaa mtoto naye ataitwa Yohana. Kuna watu vitu vinazaliwa leo. Kuna watu vitu vinazaliwa leo. Kuna watu vitu vinazaliwa leo. Hizo roho zinakuachia. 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 Huo utasa unaondoka. Huo utasa unaondoka. Huo utasa unaondoka. Huo utasa unaondoka sasa. Huo utasa unaondoka sasa. Huo utasa unaondoka sasa. Huo utasa unaondoka sasa. Abrata, abrata koba, robogota, rekeshoprata, rikatakaya, rapapapapapapa, ratatatata. Hujasoma kwa habari ya Hana ambaye alikaa miaka 19 bila kupata mtoto, lakini aliposogea mbele za Mungu, kwani Eli akamwambia, enenda kwa amani, Bwana wa Israeli akutimizia haja ya moyo wako. Na wewe leo Bwana anakutimizia haja ya moyo wako. Leo anakutimizia haja ya moyo wako. Pale uliposhindwa kuvuka, leo unavuka. Ule mstari uliocholewa, leo unavuka. Ule mpaka uliokuwekea, leo unavuka. Omba sambare, omba sambare, omba sambare, omba sambare, omba sambare, omba sambare, omba sasa, omba sasa, omba sasa. Abrata kata brata, ratatatata, ratatatata, ratatatata. Omba, omba, omba. Hizo roho zote matokeo zikuachie. Omba hizo roho zote matokeo zikuachie. Omba hizo roho zote matokeo zikuachie. Omba sasa, omba sasa, omba sasa. Neno lake linasema usiogope kwa sababu mimi niko pamoja na wewe. Usiogope kwa sababu yeye yuko pamoja na wewe. Ni lipi kubwa ambalo linakusumbua? Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Omba, omba, omba. Anasema usifadhaike kwa sababu mimi ni Bwana Mungu wako. Usifadhaike kwa sababu mimi ni Bwana Mungu wako. Nitakutia nguvu, nitakusaidia, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume. Pray somebody, pray somebody, pray somebody, pray somebody, pray somebody, pray somebody. Aratakata, ratatata, rebo baba baba, keteketea, rotasata, rotatatata, ratata, ratakata, ratatata, ratatata. Hizo kazi zinaachiliwa, hizo kazi zinaachiliwa. Hiyo promotion, hiyo promotion lazima upate. Hiyo promotion lazima upate. Hiyo kazi lazima upate. Hiyo nafasi ya uongozi lazima upate, lazima upate. Arabosheke, arabosheke, rabosheke, rakatekata, ratatatata, robashenderebosi, arabosenderebosa, rikadobasokota, ratatata, ratatata. Kuna wengine walijiona hao sio wa maana, walijiona hawezi kufanya chochote, lakini kumbe ni roho zizuiazo matokeo zimekuzuia. Leo zikikuachia utaona changes. Leo zikikuachia utaona utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Leo zikikuachia utaona utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Leo zikikuachia utaona utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Neno lake linasema wale waliotembea katika giza nuru imeangaza. Wale walioishi katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru yako imeangaza. Nuru yao kuu imeangaza. Leo nuru yako imekuja. Leo nuru yako imekuja. Leo nuru yako imekuja. Hizo nyota lazima ionekanike. Hiyo nyota lazima ionekanike. Hicho kibali lazima kionekanike. Pray somebody, pray somebody, pray somebody, pray somebody, pray somebody, pray somebody, pray somebody. Rakota kata brata, retete bata, ritakuta, rekeshete bota, ratakata bota, rete bota bota, ejete botai, oda bota baba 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 baba, ratatatata, ratatatata, ratatatata. Inuka uangaze. Arise and shine, arise and shine, arise and shine. Kwa kuwa nuru yako imekuja. Inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja. Inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja. Utukufu wa Bwana umekuzukia. Utukufu wa Bwana umekuzukia. Utukufu wake lazima uonekane kupitia wewe. Wewe sio kushindwa. Wewe ni shujaa. Wewe ni shujaa. Wewe ni shujaa. Ila wewe ni shujaa. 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 You are anointed. You are anointed. You are anointed. Giza litazifunika makabila za watu. Giza litaifunika dunia. Lakini wewe hapana, hapana. Alitakufunika kwa sababu Mungu amekuteua kuwa nuru ya ulimwengu, kuwa mwanga wa ulimwengu. Ozobroto, ozobroto ko zengenoma rimadomadima ramazopete otaprete pata ratatata ratatata ratatata. Naona mizimu inakimbia. Naona mzimu wa babu Ndoa. Naona mzimu wa babu unaachia ndoa. Naona mzimu wa babu unaachia ndoa. Naona mzimu wa babu unaachia hiyo ndoa. Naona kiti cha kiganga kinaachia hiyo ndoa. Naona kiti cha ganga kinaachia hiyo ndoa. Naona uchawi wa mafundo unaachia hiyo kazi. Uchawi wa mafundo unaachia hiyo kazi. Kwa maombi yako Mungu anataka utamke tu. Mungu anataka utamke tu. Mungu anataka utamke tu. Rapo zakatai, ropa zete protoa, ratatatata, ratatatata. Ile akiba ulioshindwa kuweka kwa muda mrefu, ile akiba ulioshindwa kuweka kwa muda mrefu, si ni kwa sababu ya hizo roho ziweze matokeo, lakini leo zikisha kuachia, utukufu wa Mungu utaonekana juu yako. Omba somebody, omba somebody, omba somebody, omba somebody. Pray like nobody's business. Pray like nobody's business. Pray right now. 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 Ja prata kata prata rata kata kata roto basobata rata baba baba. Mbingu zimefunuka, mbingu zimefunuka. Hata Kristo Yesu ilibidi atambulishwe kwenye anga. Kuna watu leo wanatambulishwa kwenye anga. Anga zilifungwa kwa ajili yao, lakini leo wanatambulishwa, lakini leo wanatambulishwa. Odobrotoa ezekotai odabratai demazumai rokozanai dubranai dokanai rokozanai deketetetete. Ameshuka kama El Shaddai, ameshuka kama El Shaddai, ameshuka kama Mungu mwenye nguvu, ameshuka kama Mungu mwenye nguvu. Je, ni jambo gani ambalo limekutesa kwa muda mrefu? Anasema atafanya njia katikati ya milima. Ni mlima gani ambao umezunguka? Leo anafanya njia, leo anafanya njia. Otakota otabasataba rabasatakata rekatatata ratatatata dopato dopato ratakatata ratatata ratatata. Niyo Roho Mtakatifu anashuka kwa mfano wa kiwiliwili, anashuka kwa mfano wa kiwiliwili, kama ua, kama ua, kama ua. Amekuja sasa, amekuja sasa. Leo lazima achie, leo lazima achie, leo lazima achie. Alipo Roho wa Bwana kuna uhuru. Alipo Roho wa Bwana kuna uhuru. Uhuru wako leo lazima upewe. Uhuru wako leo lazima upewe. Rapa shata prata rata kata brata rapa papa tata rete tete tata rata kata kata roba baba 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 za prata kata pra. Yes, ngome zinaanguka, ngome zinaanguka, ngome za adui zinaanguka leo, ngome za adui zinaanguka leo, ngome za adui zinaanguka. Strongholds are being loosed, strongholds are being loosed. Ngome zinaanguka leo, ngome zinaanguka leo. Samson alisema mara hii Bwana nipe nguvu niangushe nguzo moja. Hiyo nguzo moja leo inaanguka. Hiyo nguzo ya uchawi inaanguka. Hiyo nguzo ya uganga inaanguka. Hiyo nguzo ya majini inaanguka leo. Raposa nabota, rabosa nabota, rabosa nabota, rabosa nabota, rabosa nabota bota, retetete bota, rakashata bota, ratatata, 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 ratatata. Kila bonde litainuliwa. Ni bonde gani ambalo limekutesa? Leo linainuliwa, leo linainuliwa. Ilo bonde kwenye kazi leo linainuliwa. Ilo bonde kwenye ndoa leo linainuliwa. Ilo bonde kwenye mahusiano leo linainuliwa. Ilo bonde kwenye afya leo linainuliwa, leo linainuliwa. Hayo magonjwa yanakimbia sasa, hayo magonjwa yanakimbia sasa. Walitumia magonjwa kama fimbo ya kupiga uchumi wako, lakini leo yanaondoka, leo yanaondoka, leo yanaondoka. Adabratakota ratakotakota reboshatabota rikatakata ratakasakata ratobasodai ridabasodai edebrasodai otakosobratai ratakatakata ratatatata. Kansa inaondoka, kansa inaondoka, kansa inaondoka, kansa inaondoka, kansa inaondoka, kansa inaondoka, HIV inaondoka, HIV inaondoka, HIV inaondoka, HIV inaondoka. Kisukari kinaondoka leo, kisukari kinaondoka leo, kisukari kinaondoka leo, kansa inaondoka, HIV inaondoka, vimbe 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 zinaondoka, vimbe zinaondoka, vimbe zinaondoka, vimbe zinaondoka, fibroid inaondoka, fibroid inaondoka. Kuna watu ambao walizuia uzao wao, lakini Mungu ambariki huo uzao. Ni hizo roho zizuiazo matokeo zimezuia uzao wako. Leo unapewa huo uzao, leo unapewa huo uzao, leo unapewa huo uzao. Agudai, ogudai, roboshete protokoa, romazobrato, regegutai, dobratabatai, robasatabatai, edekatakata, rekebositerebo.
Bosa, rekebosa tereboseke, rakatakata, ratatatata, ratatatata, ratatata. Wengine mlivishwa sura, mlivishwa sura. Kila ukienda sehemu unakataliwa, kila ukienda sehemu unakataliwa. Hizo sura leo zinavuka, hizo sura leo zinavuka. Kibali chako kinakuja, kibali chako kinakuja. Abrokotwa, ebrokotwa, edebasata basata, adatatata, ratatatata. Yes, ba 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 ba, ta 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 ta, ratatata. Tamka, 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 tamka. Tamka, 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 tamka. Usikae kimya, tamka, tamka, tamka. Kuna kitu kinafanyika, kuna jambo linafanyika. Oh my Lord, oh my God. Oh my Lord, oh my God. Kuna jambo linatendeka mahali hapa. Kuna jambo linatendeka mahali hapa. Kuna jambo linatendeka mahali hapa. Naona kuna watu wanaovuka mstari siku ya leo. Naona kuna watu wanaovuka mipaka siku ya leo. Omba sambare, omba sambare, omba sambare, omba sambare. Ata brata, reko sakata, rapa pa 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 pa. Wamtumainio Bwana watavikwa na nguvu mpya. Nguvu mpya inakuja juu yako. Nguvu mpya inakuja juu yako. Pale ulipozimia, pale ulipochoka, nguvu mpya inakuja juu yako. Watapanda juu kwa mbao kama tai. Omba tai ba, rapa pa pa pa, rata kata kata kata. Utapanda juu kwa mbao kama tai kwenye kazi yako. Utapanda juu kwa mbao kama tai kwenye uchumi wako. Utapanda juu kwa mbao kama tai kwenye hiyo kazi. Oh brata kata brata. Utakwenda mbio wala utachoka. Utapiga mbio wala utazimia. Pray somebody, pray somebody, pray somebody, pray somebody.
Yes. Fuatiliza maneno. Kama umekaa simama, kama uko mbele hapo endelea kukaa hivyo hivyo. Kama uko nyuma simama hapo ulipo. Sema, e Bwana Yesu, kwa imani, kwa imani, chochote chochote kilichokuwa kinazuia nisifikie kwenye hatima, nisiwe na matokeo, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa hakina nafasi kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu. Nguvu yote ya giza kuanzia leo, you are defeated. You are defeated. You are defeated. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Chochote ambacho kimeondoka hakitakuwa na nafasi ya kurudi tena katika jina la Yesu. Asante Bwana. Amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Ninaomba waimbaji waje huku juu. Kama unaweza kurudi kukaa hapo, bado kuna awamu ya pili. Bado kuna awamu ya pili ya maombezi. Nataka turuhusu sasa nguvu za Mungu kwa ajili ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Kilichoondoka kiondoke, lakini nguvu ya Mungu na uwezo wa Mungu ukakae juu yako ili kuweza kukufikisha sasa kwenye ile hatima ambayo unatakiwa kufika. Leo ni siku yetu ya mwisho wa mwezi. Kwa wale ambao wamejiandaa na sadaka yao, ila fungu la 10 shikilia, utachukua hiyo sadaka yako alafu utasimama hapo ulipo. Nyosha tu mkono wako na nitakupa dakika 5. Tukiwa tuna cross nusu ya mwaka, useme neno kwa ajili ya hiyo sadaka yako. Unatamani ukione nini ndani ya hii miezi 6 ijayo, hasa kwenye hilo eneo la uchumi? Tukiwa tunamshukuru Mungu kwa mwezi uliopita na tunaingia kwenye nusu ya pili, unatamani kuona nini hasa kwenye eneo lako la uchumi?
Naamini neno lako unaponena mara moja, vinakamilika na kuamini
Wakati wanaimba, tamka neno kwenye sadaka yako. Tamka neno unalolitamani kwenye sadaka yako ukiwa hapo umekaa.
Naamini, naamini neno lako.
Unamwamini Mungu kwenye nini kwenye hii sadaka yako ya leo?
Unaponena mara moja, jambo moja kwangu ninajua linakamilika.
Naomba usimame hapo ulipo. Simama tu hapo ulipo. Pastor John anaenda kutuongoza kwenye maombi, alafu atanirushia maiki, alafu mimi nitaenda kutamka baraka kwa ajili yako. Karibu Pastor.
Sema katika jina la Bwana, yeye aliyeumba mbingu na nchi, aliyeniwezesha kufika umbali huu wa nusu mwaka, wa nusu mwaka, wa nusu mwaka, na leo ni ibada yangu ya kwanza ambayo Mungu nainua mbele ya uso wako, nikiwa nimebebesha madai ya vile ambavyo ninavihitaji viweze kukamilika, viweze kukamilika, viweze kukamilika, viweze kukamilika. Wale malaika wanaofuatilia kila kazi ambayo inapaswa kukamilika kwa ajili yangu, kwa habari ya nilichokiandika ndani ya moyo wangu na ninachokihitaji siku hii ya leo, siku hii ya leo wanielekeze kwenye ile njia, kwenye ile njia ninaiombea njia yangu, njia yangu, njia yangu, ninaiombea njia yangu, njia yangu. Sema na kila mtego niliouondoa njiani leo, niliouondoa njiani leo, usipate nafasi tena, usipate nafasi tena, usipate nafasi tena. Na kila udhaifu ambao adui waga anatumia kunirudisha, kunirudisha katika uharibifu wa kuzuia matokeo, sema iko kizingiti kwa damu ya Yesu, nafsi yangu inavuka, mwili wangu unavuka kwa jina la Yesu. Sema nakili urejesho, nakili urejesho, nakili urejesho, nakili urejesho, na kila kilicho haki yangu, hata kama macho yangu yamefifia kuona, hata kama moyo wangu ulifika mahali ukaanguka ukapoteza tumaini, lakini kuanzia leo ule mwangaza kwa ajili yangu katika mwaka huu wa 2021, ninapovuka leo nusu mwaka, mwangaza uende na mimi, macho yangu yaone tena, macho yangu yaone tena, macho yangu yaone tena, macho yangu yaone tena, kwa jina la Yesu. Sema katika kuvuka nusu mwaka, mifupa ya mwili wangu haitachoka, wala nyama ya mwili wangu haitachoka, wala viungo vyangu havitapigwa na magonjwa, havitapigwa na magonjwa yale, magonjwa ya familia, magonjwa ya ukoo, magonjwa ya kutupiwa hayataniangukia. Kansa, kisukari, kisukari, ugonjwa wa moyo, pressure, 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 magonjwa sugu, magonjwa aina yote hayataniangukia. Nitamaliza mbio zangu salama kwa jina la Yesu. Sema na kile chakula changu ambacho ni haki yangu, ambacho ni haki yangu, ambacho ni haki yangu, ambacho ni haki yangu, hakitaishia njiani, hakitaishia njiani. Na lile neno la ahadi ambalo Mungu ulinipa kwa ajili ya mwaka huu, hata kama sikuliona kwenye miezi iliyopita, neno la ahadi litangulie mbele yangu kama lilivyokwisha tangulia, kama lilivyokwisha tangulia, likatendeke, likathibitike, likachipuke, Ni wakati wangu wa mavuno. Kila magugu yaliyoondoka leo yasirudi tena. Ile mbegu yangu ya mwaka huu ndio hiyo ikachipue, ndio hiyo ikachipue, ndio hiyo ikachipue, ndio hiyo ikachipue kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hakuna jiwe lolote litakalonizuia njiani, litakalonipiga njiani. Popote nilipokataliwa, nimekiri leo kukubalika kwa jina la Yesu.
Funika macho yako, alafu tulia kimya. Mungu, tunasema asante. Asante kwa ajili ya deliverance ambayo umefanya. Asante kwa ajili ya watoto wako ambao umewafungua. Kuna wengine tayari wako nyuma ya muda, pamoja na nguvu za giza kuachiwa, lakini bado wako nyuma ya muda, maana muda wao ulichochezewa. Lakini wewe ni Mungu wa restoration, una uwezo wa kufanya na kurejesha kwa ukubwa kabisa kabisa kabisa. Yule aliyechelewa wa mwisho ana uwezo wa kuwa wa kwanza tena. Yule ambaye alikuwa amekataliwa ana uwezo wa kukubalika tena, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Kila mmoja aliyoko humu ndani, kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, wingu lako la favor likawafunike ndani ya hii miezi 6, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Kila mmoja kwa nafasi yake, kwenye eneo lake, within these 6 months zilizobakia, Mungu akauone ukuu wako, wakapokee simu zenye habari njema, wakapokee email zenye habari njema, wakapokee taarifa zenye habari njema, wakabatilishe matokeo mabaya ya madaktari, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Wale ambao wanatakiwa kukutana na divine helpers, ninaongea na kusini, kaskazini, mashariki na magharibi, wakatoke kwa ajili yake, wakatoke kwa ajili yake, wakatoke kwa ajili yake, wakatoke kwa ajili yake. Yale majuto uliyokuwa nayo kipindi kilichopita yasiwe sehemu yako tena. Ikawe ni miezi 6 iliyobaki itakayokupa furaha. Ikawe ni miezi 6 iliyobaki itakayokupa amani. Chochote ulichokifanya nusu ya mwaka uliopita kikashindikanika, mwaka huu kikawezekanike. Mwaka huu kikawezekanike. Mwaka huu kikawezekanike. Jina lako likawe wazi kwa ajili ya kupendekezwa. Jina lako likawe wazi kwa ajili ya kuteuliwa. Jina lako likawe wazi kwa ajili ya kupandishwa. Jina lako likawe wazi kwa ajili ya kuheshimika. Baba, nimesimama kwenye haya madhabahu kama visionary. Ninaruhusu kila neema iliyoshikamana na hii madhabahu ikawe juu yao sasa. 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 Kila anayetafuta kazi akapata hiyo breakthrough. Akapata hiyo breakthrough. Akapata hiyo breakthrough. Akapata hiyo breakthrough. Yeyote aliyesubiri kwa muda mrefu, iwe miaka 10, iwe miaka 4, within this month I declare your miracle. I declare your miracle. I declare your miracle. I declare your miracle. Mbingu zikafunguke kwa ajili yako. Mbingu zikafunguke kwa ajili yako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninawakabidhi mikononi mwako. Ulichotuagiza kukifanya tumekifanya. Mungu, tunawaweka kwenye mikono yako. Endelea kuwakuza, endelea kuwainua, endelea kuwaimarisha. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ninaomba nikiamini, wote tuseme amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi.